Uhali gani mtazamaji, karibu sana katika kuendelea kufuatilia vipindi vyetu pendwa kabisa, Ndoa Iliyofaulu. Katika kipindi kilichopita mtazamaji, tuliangalia kwa upana zaidi sana namna gani wanandoa wanakutana, muda gani hasa wa kukutana wanandoa. Na leo hii mtazamaji, tutaenda kuzungumzia swala zima la namna gani ya kukutana, kuna mikao gani ya kukutana. Mtazamaji, kumbe hadi Uislamu umeelezea ni namna gani ya kukutana. Naitwa Nasra Pembe, tuwe sambamba, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Sheikh Saidi akituelezea mengi mazuri zaidi na zaidi. Mtazamaji, nikualike tu uungane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Sheikh Saidi, assalamu alaikum warahmatullahi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana.
Asante sana kwenye kipindi chetu hiki cha ndoa iliyofaulu, na tukiwa tunaangazia zaidi masala nyeti sana na ambayo kwa hakika hata kuyazungumzia
Mkakati.
yanahitajia ujasiri kidogo,
Yeah, sure.
ukizingatia kila mtu anayakimbia, yaani walinganiaji wengi wanayakimbia haya mambo na yapo.
Naam, naam. Lakini mwisho wa siku ni elimu.
Mwisho wa siku ni elimu, lakini tulivyolelewa sisi malezi yale yametunyima uhuru wa kufunguka sana na kuzama kwa kina katika masala haya ya uwanja wa makutano baina ya mke na mume.
Naam. Naam.
Kwa hiyo yale malezi yanatufunga, lakini ukipambika na tabia ya Mungu vile vile, Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta mambo haya kwenye Qur'ani kwa tafsida.
Naam.
Kwa mfano amezungumza Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba hao kina mama, kwa maana ya wake zetu, hunna libasul lakum, wao ni vazi lenu nyinyi wanaume, wa antum, na nyinyi wanaume, libasun lahunna, ni vazi la wanawake.
Ndio.
Unaona Mungu alivyo.
Naam.
Kwa hiyo ni masala ya kuvaana, unaona ni masala ya kuvaana.
Amelificha kidogo. Naam.
Kwa Mungu aka vile vile ameficha, unaona. Kwa hivyo nasema hivi ili tusilaumiwe kwa nini tunazungumza masala haya dhahiri na shahiri.
Naam. Naam. Sawa.
Hakuna budi, lazima tuyazungumze. Kanuni yetu ile ile, hakuna kinachoonewa aibu katika dini. Kama mafundisho yapo, basi watu wayajue, na tusipowapa watu mafundisho ya dini, nafasi hii itakuwa ni tupu, itajazwa na mitizamo isiyokuwa ya dini.
Wajue, naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hakuna budi kuyazungumza haya, lakini pengine mimi na wengine wanaozungumzia masala haya wakawa ni kapshul fida, ni mbuzi wa kafara. Sasa tuombe kwamba tu tuna tafsida na kuficha ficha kidogo.
Hakuna tatizo Sheikh, karibu.
Al-Imamu Sadiq alayhi salam, imamu wa sita katika mlolongo wa viongozi na maimamu wa familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Imamu Sadiq anatoa mtizamo au maelekezo, anasema hivi: idha ata ahadukum ahlah falyakun bainahuma mudaaba fa innahu atyabu lilamr. Anasema ikiwa mume ataliendea shamba lake, basi ahakikishe baina yake yeye mkulima na shamba lake mudaaba, kuna kucheza.
Sawa?
Naam.
Kwa nini kucheza?
Mm.
Akasema fa innahu, hakika ya kufanya hivyo, atyabu, ni nzuri sana,
Mm. Mm.
lilamri, kwa jambo la kulima.
Naam.
Fa innahu, hakika kufanya hivyo, kuwepo na muda wa kucheza kidogo baina ya wanandoa.
Mm. Mm.
Fa innahu, hakika kufanya hivyo, atyabu lilamri.
Mm.
Kuna kitu kizuri alafu kizuri sana, kuna kitu kirahisi alafu kirahisi sana.
Sana. Mm. Naam.
Al-Imamu Sadiq anasema hivi, ili lile lengo litimie, ili wanandoa wafike pale kwenye ule mlima wanaotakiwa kufika, sawa sawa, kitakacho kipando kitakachowasaidia kufika kwa haraka sana kwenye kile kilele wanachokipanda, wahakikishe wana muda wa kucheza baina yao kabla ya kupanda pale.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Okay. Mm.
Yaani wakule kucheza kuwe ni kipando cha kuwabeba na kuwapeleka pale kwenye kilima cha kilele ambako wanakusudia.
Mm.
Haya ni maneno ya Imamu As-Sadiq alayhi salam. Nilipenda kutaja jambo zuri hapa tukiwa tunazungumzia nyakati nzuri mbaya za kukutana wanandoa.
Mm. Mm.
Kuna jambo zuri hapa limesemwa, linasema hivi: ikiwa mwanamama atakuwa mjamzito,
Mm.
atakuwa atabeba mimba, sawa sawa, ni shamba lina ujauzito, sawa sawa, lina mazao, basi mkulima mume wakati anataka alime shamba lake ahakikishe yupo katika udhu.
Mm. Ndiyo. Mm. Okay.
Yaani kwa maneno rahisi, mume asimuendee mke wake mjamzito isipokuwa awe amechukua udhu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kuto kuchukua udhu na kumwendea mke wake ambaye ni mjamzito kutamfanya mtoto awe na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ni a'mal qalbi, atakuwa na upofu wa moyo.
Mm. Okay.
Na tunajua upofu wa moyo ni mbaya sana.
Sana.
Yaani moyo kuwa kipofu nini? Ni moyo kukosa hisia, moyo kukosa huruma,
Mm. Mm.
moyo kukosa upendo. Unaona? La, sifa ya kwanza, huyo mtoto ambaye yupo tumboni kwa mama akizaliwa atakuwa na sifa ya a'mal qalb, ana upofu wa moyo.
Moyo. Mm.
Unaona? Lakini kitu cha pili kilichotajwa hapa ni bakhila liyad, hatakuwa karimu,
Mm. Mm.
atakuwa na mkono mfupi.
Mfupi, naam.
Unaona? Atakuwa na mkono mfupi.
Mfupi.
Moja ya matatizo leo, dunia ya leo, ni watu kuwa na mkono mfupi, kwa maana ya kwamba hata sehemu ambayo inapaswa atoe hatotoa.
Uto.
Atamwangalia mtu anakufa, ile hali akaunti yake inasoma pesa nyingi sana, kwa sababu utaona kwamba mtu kuwa kipofu wa moyo ndio inapelekea kuwa bakhili, si ndio?
Sana. Mm. Naam. Ndiyo.
Mtu kuwa kipofu wa moyo inapelekea kutokuwa na huruma na watu.
Naam.
Unaona, hii inaletwa na mume anapomwendea mke wake ambaye ana mimba, ni mjamzito, anamwendea ile hali hana udhu.
Mm. Mm. Naam.
Unaona, hii imetajwa hii katika riwaya.
Mm.
Kuna swali lolote?
Ah, maswali yapo Sheikh.
Ndiyo, karibu.
Je, sasa katika kwa sababu mada yetu ya leo ni namna gani ya kukutana. Je, Uislamu umeeleza vipi namna ya kukutana tukiacha hiyo ya mwanamke tayari mjamzito ukakutana naye.
Asante, asante.
Kuna mambo mengine unaweza kutuelezea zaidi?
Asante. Kuna kanuni ya kifiqhi inatuongoza sisi inayosema kwamba asli ya vitu ni kuwa halali.
Naam.
Asli ya vitu ni kuwa halali.
Kuwa halali.
Kwa hivyo ili kitu kiwe ni haramu lazima tupate dalili ya kwamba hichi kimetolewa kwenye duara pana la vitu vingi ambavyo ni halali.
Naam.
Kwa hiyo tunachukua kwanza kanuni hiyo kwamba asli ya hukumu ya vitu ni uhalali, kwamba vinafaa kufanya. Katika aya ambayo tuliisoma masiku yaliyopita iliyotuongoza katika masala mazima ya mkulima na shamba, Bismillahir Rahmanir Rahim, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, tukasema ni aya ya 223 katika Suratul Baqara. Wake zenu ni makonde yenu, ni mashamba yenu. Tukabainisha kwamba maulama ukitizama tafsiri za Qur'an walivyoizungumza hii aya wanasema anna shi'tum, mpendavyo, mpendavyo. Wake zenu ni makonde yenu, basi endeeni makonde yenu, anna shi'tum, mpendavyo. Maulama wakazungumza mpendavyo, maana yake unaweza ukaamua kulima shamba kwa urefu, si ndio? Unaanzia kule unakuja huku, mkulima shamba kwa urefu. Unaweza ukaamua kulima shamba ardan, kwa upana, ukaanzia huku ukaenda huku upana, unaona haina mushkil. Lakini je, mtu akiamua kuanzia kulima shamba katikati kuja huku alafu anarudi katikati kumalizia kule, haina tatizo lolote. Lakini ikiwa shamba ni murabba, limekaa pembe nne, ye hajaamua kulima kwa urefu wala kwa upana, ameamua kulima shamba lake kwa ncha hadi ncha, haina mushkila. Kwa hiyo tunarudi katika asili yetu kwamba katika kanuni yetu kwamba asili ya vitu ni uhalali mpaka ije nas, dalili ya kutoa baadhi ya vitu kutoka kwenye ule mlolongo mrefu mwingi wa vitu vya halali, ikasema kwamba hivi vinaharamishwa kutoka kwenye vitu vile ambavyo ni vingi.
Hapo shehe nitakuwa Tuya.
Karibu.
Yaani hapo sasa ndo tunarudi pale kwenye kuficha na mapana ya maswali, kwa sababu nina swali lakini nashindwa niliekeje.
Asante, mimi nitakutengenezea njia ili uweze kuliuliza.
Naam Sheikh, hapo una
Asante. Yani kwa ufupi, maulama walipokuwa wanazungumzia kwamba moja ya makusudio kwamba wanawake zenu, wake zenu ni mashamba yenu, basi endeeni makonde yenu, mashamba yenu, anna shi'tum, mpendavyo.
Sasa hapo
Hapo mpendavyo wakaweka wazi kabisa, wakasema kipande hichi cha aya kinaashiria jambo linaloitwa al-awdau, ile mikao mikao ya kukutana wanandoa. Unaona, mikao mikao ya kukutana wanandoa.
Na wanandoa, lakini hapo hapo Sheikh, mtakavyo, ukishasema mtakavyo, amini hivyo hivyo kwamba kuna sehemu ambayo najua watu wengi wanajua haiguswi, imo katika hilo mtakavyo ama imetolewa?
Naam, mpendavyo, mtakavyo. Ndio. Hapana, hiyo imetolewa kwa dalili nyingi tu kwamba mikao hiyo, unaona, yote vyovyote itakavyokuwa ni mingi, itahusiana na ile sehemu husika ambayo kwa kawaida ndiyo inayotoa matunda.
Sawa. Kutoku. Naam.
Mikao yote ambayo wanandoa wanaijua, yote hiyo itahusika katika ile sehemu moja ambayo kwa kawaida ndiyo inayotoa matunda.
Naam.
Sasa kwa mfano mimi nitatoa mkao mmoja ambao umeashiriwa katika baadhi ya riwayati.
Naam.
Mkao wa kusimama.
Naam.
Mkao wa kusimama. Kwa asli ya mikao yote tumesema inafaa.
Ndiyo.
Asli ya mikao yote tumesema inafaa, isipokuwa ile ambayo itakatazwa.
Naam.
Na angalizo hapa vitu vingi ambavyo si vizuri wanandoa wavifanye
Mm.
havijasemwa kwa ndimi kali ya uharamu.
Mm.
Ukija kwenye fiqhi, elimu ya fiqhi,
Mm.
hizi hukumu za kisheria, kuna ya kwanza inaitwa alwujub, yani kule ulazima wa kufanya.
Mm.
Utakuta kwamba kila ambacho Mungu amelazimisha na kuwajibisha kufanywa na kifanyike, kuna maslahatun shadida, kuna faida kubwa sana na maslahi makubwa sana.
Mm. Naam. Mm.
Ili mje asiyekose maslahi hayo, Mungu akamlazimisha kufanya hicho kitendo.
Hapana. Mm.
Alafu kuna kitu mustahab. Mustahabu ni hukumu ya kisheria ambayo yenyewe ipo nyuma ya lazima.
Ndiyo.
Kwenye kila ambacho ni sunna kukifanya kuna maslaha, kuna faida, lakini faida hiyo sio kubwa sana kama iliyopo kwenye kitu cha wajibu.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo faida ipo, lakini sio kubwa sana.
Sio kubwa na mm.
Tuje katika haramu. Haramu yoyote ina mafsadatun shadida, ina hasara kubwa sana.
Kubwa. Mm.
Mungu akatulazimisha tuwache kufanya tusipate ile hasara.
Naam. Mm.
Ukija kwenye kitu kinachoitwa makuruhu, si vizuri kukifanya, lakini si haramu.
Mm. Ndiyo.
Ndani yake kuna mafsada, ndani yake kuna hasara, lakini hasara yake si kubwa sana kama iliyopo kwenye haramu.
Mm.
Sasa utakuta kwamba haya yote ambayo yamesemwa si vizuri wanandoa kuyafanya, ni vibaya wanandoa kuyafanya, wajiepushe nayo wanandoa, lakini si haramu.
Mm. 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 Si haramu.
Unaona, ile la kwanza.
Mm.
La pili, utaona kwamba athari zake kubwa zinarudi kwa yule kiumbe tutakayekadiriwa na Mungu, hazirudi sana kwa huyu mume na huyu mke wanaofanya hichi kitendo.
Mm. Ndiyo.
Unaona?
Mm.
Kwa hivyo turudi pale pale kwamba mambo haya tunayoyazungumza ni muhimu, lakini na maslahi mapana. Maslahi yake si kwa sisi tu tunaofanya au tunaolima, lakini hata kwa matunda yatakayopatikana baadaye, kwamba pengine mustakbali wa matunda yale na watoto wale sisi tunauharibu au tunautengeneza.
Mm. Yeah. Naam. Mm. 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 Tunautengeneza. Mm.
Sasa nataja kimoja katika hilo.
Mm.
Tumesema asili ya mikao yote inafaa, isipokuwa ile ambayo itazungumzwa kuwa haifai, lakini pakawepo na dalili.
Mm.
Mara kadhaa tumesema haya ni maelekezo aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa ali anampatia Ali ibn Abi Talib kama muongozo katika maisha yake maalum na wake zake.
Sasa. Mm. Mm.
Hapa pametajwa hapa kwamba ewe mkulima, usiliendee shamba lako ukiwa umesimama. Yaani hapa mkulima anaambiwa hivi, wewe mkulima unayetaka kulima, basi hakikisha wakati wa kulima hausimami.
Mbona kama mwanzo umesema kusimama ipo, ama nilikuwa sijakuelewa vizuri?
Asante, asante. Narudia tena, tumesema kwamba asli ya mikao hii, unaona ni inafaa kwenye asli ya mikao hii inafaa, haina tatizo, isipokuwa ile mikao ambayo tutaonyeshwa na dalili kwamba hii kidogo ina matatizo.
Eh. Mm, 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 mm. Okay. Mm.
Kwa inaleta mfano wa mkao ambao kidogo una matatizo zaidi, ikiwa kwamba patakadiriwa kiumbe na mimba katika makutano yale.
Kusimama. Mm. Yeah. Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo mfano huo ni wa kusimama.
Mm.
Sasa hapa anaambiwa mkulima kama mume anapoliendea shamba lake, basi aliendee ile hali asisimame.
Mm. Naam.
Unaona, asisimame, atajue mwenyewe atafanyaje.
Mm.
Sasa kwa nini?
Mhm. Mm.
Kwa sababu akiliendea shamba lake akiwa amesimama, halafu pakakadiriwa mtoto katika kukutana kule,
Mm.
kana mtoto huyo akizaliwa atakuwa bawalan, ni kikojozi. Sasa atakuwa ni bawalan, kikojozi.
Subhanallah. Kiko kiko juu. Naam.
Tena na tunajua kwamba kikojozi siku zote anakojoa kitandani kwenye tandiko, lakini ikaongezewa hapa, so ile kikojozi ya kawaida, kikojozi sana.
Ndiyo. Mm.
Kalhamiri, atakuwa ni kama vile punda. Kivipi? Akasema tabulu fi kulli makan, punda hachagui sehemu ya kujisaidia haja ndogo, popote anasaidia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu ambaye baba yake aliliendea shamba lake akiwa amesimama, alafu akakadiriwa ikapatikana mimba, kuna uwezekano mkubwa akawa ni ana sifa ya kuwa ni kikojozi, na akawa hata ugenini anajikojoa popote vile, ameoa ameolewa, yanakuwa na kesi hizi tumezipata,
Mm. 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 Mtihani. Mm. Mm. Kiko. Mm.
watu ambao wameoana na wana watoto, lakini unakuta mke ana tatizo hili kuwa ni kikojozi, au mume ni mtu mzima, lakini vile vile ana mtihani huu wa kuwa ni kikojozi.
Mm. Mm. Mtihani.
Unaona? Kwa hivyo huu ni mkao wa kusimama. Kiasli yake hauna tatizo, lakini utaona, je, sisi tunajua muda gani panakadiriwa watoto?
Mm. Uma. Naam.
Unaona?
Naona muda wetu umetutupa mkono mtazamaji, kama ulivyomsikia Sheikh Saidi akiendelea kutuelimisha kinamna moja ama nyingine kuhusiana na masuala mazima ya ndoa. Kusema kweli mtazamaji, mambo ni mengi, mambo ni mazito. Sisi wanandoa tunatengeneza vizazi vyetu wenyewe, ima kizuri ama kibaya. Mtazamaji, mwisho wa kipindi hiki ndiyo maandalizi ya kipindi kijacho. Naitwa Nasra Pembe, endelea kuwa nasi.
نبينا.